Siku ya mchezo tarehe 19, jukwaa la kaskazini, nyuma ya goli, chini ya TV kubwa ya Benjamin Mkapa. Lile ni jukwaa maalum kwa ajili ya fujo zote, kwa ajili ya vurugu zote, kwa ajili ya kelele zote, na jukwaa hili tumeliita jukwaa la wanyama. Siku hiyo yule yote ambaye anahitaji kelele, anahitaji vurugu, anahitaji fujo isiyoumiza, basi tukutane jukwaa la wanyama chini ya TV. Ngoma zote zitakuwa pale, matarumbeta yote yatakuwa pale, na yale mamoshi moshi masmoke yote yatakuwa pale. Litakuwa ni jukwaa ambalo watu wake wamevurugwa, na tumeshazungumza na mdhamini wetu Pilsner ili watu wanaokwenda kukaa kwenye jukwaa lile na ni watu wa mipango, basi waende pale wakiwa wameshachanganyikiwa. Makitalima utaongoza watu wachanganyikiwe. Sawa bana, eh? Yaani pale asije mtu amekaa kinyonge. Lile ni jukwaa la fujo, ni jukwaa la kelele. Unakuwa umeshajipiga Pilsner yako, umevurugwa, akili huku imekaa huku, unakwenda kuishangilia mnyama. Yaani anaweza kulia alie, anaweza kupiga kelele apige, anayeweza kushangilia shangilie, anayeweza kuimba imbe. Yaani tunahitaji kelele mchanganyiko za kuwavuruga Wydad Casablanca kwenye jukwaa la mnyama na kwenda kufanya balaa kubwa sana siku hiyo. Makitalima utasimamia zoezi, watu wavurugwe kweli kweli. Ndugu zanguni, tuna mpango wa kufanya hamasa kubwa haijawahi kutokewa tangu tumeanza hamasa ya Simba Sports Club, na uzinduzi wa hamasa kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Wydad Casablanca utafanyika siku ya tarehe 16 kuanzia majira ya saa 5 asubuhi eneo la Mbagala Zakhem. Na tutaanza kwa maandamano kutokea uwanja Benjamin Mkapa. Tutakuwa na magari kama 2000 hivi, makosta, magari binafsi na ma-PA ya kutosha. Yaani tutapiga kelele mwanzo mwisho kutokea pale uwanja Benjamin Mkapa kwenda mpaka Mbagala Zakhem. Pale tukifika Mbagala, tutaizunguka kidogo Mbagala ile, kuambia watu wa Mbagala kwamba mnyama yuko hapa leo. Baada ya hapo tunakwenda Mbagala Zakhem, kutakuwa kumepambwa vizuri matente na kila kitu. Tunakwenda kufanya balaa kubwa pale, tunakwenda kufanya hamasa pale, kuwahamasisha wana Simba tarehe 19, mwana Simba asibaki nyumbani. Na siku ya uzinduzi wa hamasa Simba na tutakuwa na burudani mbalimbali. Mnyama King Faida atoka pale kwa ajili ya kutia magoma ya Simba, ya kuwafurahisha wana Simba. Lakini vile tutakuwa na Doto, nafahamu yule bwana wa Mwananyamala, naye atakuwa pale, aliimba na mpaka ni mwaje ile imetoka wabaya watu flash nalingana Simba yangu nitaiplay hapo, Doto atakuwepo. Lakini balaa kubwa kabisa hapo Mbagala Zakhem litasindikizwa na Misso Misondo. Msigune. Balaa kubwa Mbagala Zakhem siku hiyo litafanywa na kusimamiwa na Misso Misondo. Tumetoka mbali kumfata DJ. Sasa DJ amekuja kuifuata Simba Sports Club Mbagala Zakhem, watu haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mbagala, ndugu zangu wa Temeke, ndugu zangu wa Mtongani na wana Simba kwa ujumla na matawi yote ya Simba Dar es Salaam nzima na nchi nzima, tukutane tarehe 16 uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunaanzia maandamano hapo mdogo mdogo mpaka uwanja wa Mbagala Zakhem. Tunakwenda kufanya uzinduzi mkubwa pale tukisindikizwa na Misso Misondo. Kama hamjawahi kumuona Misso Misondo, njooni mshangae siku hiyo. Kijana moja ana balaa vibaya mno, ana hatari kweli kweli, anajua afu anajua afu anajua tena. Misso Misondo huyo. Ndugu zangu, nimemaliza.
Misso yuko mwenyewe na timu yake ile.
Misso Misondo tumechukua full package. Hatuchukui msanii mmoja sisi kama anaimba kwaya. Tumechukua full package. Misso Misondo na wazee wa makochikochi wote 30. Nao siku hiyo Mbagala Zakhem. Na sijui niwalete. Niwalete eh? Chiko. Lete DJ. Blanco. Blanco. Walete.